Yes, hii ni AFCON Special zikiwa zimesalia siku chache kuelekea pazia la ufunguzi wa michuano ya AFCON mwaka 2023. Ivory Coast yeye akiwa ndio taifa mwenyeji au timu mwenyeji. Tupo hapa kuyachambua na kuyadadavua kwa kina makundi haya. Kwa siku ya leo tukianza na kundi F, ambapo katika kundi F yupo Taifa Stars yani Tanzania, yupo Zambia, yupo DRC Congo pamoja na Morocco. Langu jina ni Amani Posho, huyo nitakuwa na Tryson Kalinga, nyuma ya kamera yupo Oscar Evodius. Tryson Kalinga, mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Uzima upo?
Alhamdulillah.
Kundi F ni kundi la namna gani?
Kundi F ambalo tupo sisi Tanzania linalojumuisha timu za Morocco, Congo, lakini pia Zambia. Kwa upande wangu nafikiri ni kundi ambalo ukiangalia kwa timu ambazo zipo pale, ukiangalia na ushiriki wao kwenye michuano ya AFCON, unaweza ukaliona kama kundi gumu, lakini kwa upande wangu nafikiri ni kundi ambalo pengine Tanzania tunaweza tukawa na nafasi ya kufanya jambo. Hasa watu wengi nimeona pia wakizungumzia kuhusiana na kupata alama kwa hizi timu za DRC Congo pamoja na Zambia. Lakini of course kwa kuangalia unaweza ukasema Taifa Stars tunaweza tukawa na nafasi hiyo ya kukusanya alama kwa hizi timu, ukimwacha Morocco ambaye pengine kama ni kupata matokeo pengine inaweza kuwa surprise kwa sababu ya quality ambayo wako nayo ni kubwa sana. Kwa hivyo tukiwatazama Morocco utaona ni timu ambayo tayari imeshakuwa na ukubwa wa aina yake. Michuano ya kombe la dunia mwaka 2022 kule Qatar wakiwa wamefika hatua ya nusu fainali. Yes. Ukiangalia ushiriki wao kwenye michuano ya AFCON tayari wameshashiriki mara 20. Kwa hivyo kwenye kipengele cha uzoefu tayari wameshatuacha Taifa Stars. Ukija kuwatazama Congo, wao wameshashiriki mara 19 kwenye michuano ya AFCON. Kwa hivyo nao kwenye kipengele cha uzoefu tayari pia wana uzoefu mkubwa. Tukija nao kwa Zambia wakiwa wameshashiriki mara 18. Kwa hiyo unaona kabisa timu ambazo tayari zina uzoefu kwenye michuano ya AFCON. Ukija kwa Taifa Stars kwa sasa tunayo nafasi ya kujiuliza kwa mara ya tatu.
Ya tatu.
Kwa maana tunakwenda kushiriki kwa mara ya tatu, mara ya kwanza ikiwa ni mwaka 1980 kule nchini Nigeria ambako pengine hatukuwa na wakati mzuri sana, lakini mwaka 2019 pia kule nchini Misri pia hatukuwa na wakati mzuri, lakini tukiangalia kwa nafasi ya sasa, yes, kwa mara ya tatu nafikiri tunaweza tukafanya jambo, ongezeko la maingizo mapya, wachezaji wengine wakiwa wanatumikia vilabu huko nje, nafikiri ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikatusaidia.
Ya tatu.
Tukianza kwenye kutazama safari ambayo tumetoka nayo Taifa Stars kwenye hatua ya makundi mpaka kufuzu, unaangalia kwenye michezo ambayo tumecheza tumefunga jumla ya mabao 3, tumeruhusu mabao 4. Ukiangalia kwenye kipengele cha kufunga mabao ama kutumia nafasi ambazo zinakuwa zinatengenezwa, pengine bado ni kama kuna shida kidogo, kwa maana hatukufanikiwa kufunga mabao mengi sana. Kwa hivyo, lakini pia ukitazama kwenye eneo la ulinzi pengine nako tunaweza tukasema tuna ulinzi mzuri, kwa maana kwamba hatukuruhusu mabao mengi sana. Mabao 4 si mabao mengi sana kwa timu ambayo pengine inakwenda kushiriki michuano hii ya AFCON kwa mara ya tatu. Kwa hivyo kwa namna ambavyo nalitazama hili kundi, of course tuna mlima kidogo ama kuna nguvu ya ziada inabidi tutumie kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya vizuri ama tunapenya kwenye hili kundi, lakini ukiangalia kwa mtazamo kiujumla ni kundi ambalo Taifa Stars tunaweza tukafanya jambo.
Yes, umesema tunaweza tukafanya jambo. Ukiangalia baadhi ya hizi timu ambazo tumepangwa nazo, Morocco, Zambia pamoja na DRC Congo, utagundua wengi wao wachezaji wao wanatoka katika mataifa ya nje.
Ya kabisa.
Nimeangalia hata kikosi cha Morocco, baadhi ya wachezaji wengi wanatoka nje, pamoja na Congo akina Bakambu, ni wachezaji ambao wengi wanatoka nje, tofauti na timu yetu ya Taifa Stars.
Morocco, yeah. Kabisa.
Hii aliwatishi sisi wa Tanzania katika kufika hatua inayokuja baada ya makundi haya.
Ya, kwenye uhalisia lazima tukubaliane na hilo swala, kwa maana ya kwamba haya mataifa ambayo tupo nayo kwenye kundi F, kwenye swala la ubora wa wachezaji na wachezaji wengi ambao wanatumikia nje kwenye nchi zao, lazima tukubaliane kwamba wametuzidi parefu, kwa sababu unaona ni timu ambazo tayari zinajumuisha wachezaji wakubwa ambao wanatumikia vilabu vikubwa.
kwenye mataifa mbalimbali ambao pia yameshaendelea kisoka. Ukiwatazama Morocco, wachezaji wengi wanatumikia nje. Tukianza tuna ambao wengi tunawajua kina Ashraf Hakimi, kina Yassine Bounou ambao tayari wameshatengeneza, tuseme kama wamesha set standard ambayo ni kubwa sana.
Ashraf Hakimi, Yassine Bounou
Yaani tayari wanafahamika kidunia na wachezaji ambao tayari ni wakubwa. Lakini kwa upande wetu Taifa Stars, nafikiri hili si swala ambalo tunaweza tuka kwamba ni swala la kuogopa, kwa sababu hata sisi tayari tuna wachezaji ambao wamesha enda kucheza nje, wameshafanikiwa na bado anacheza, yes.
na bado wanacheza.
Lakini pia angalia maingizo ya hawa vijana ambao wameingia kina Abraham Morris ambao wanakuja, ambao unaona kabisa ni vijana ambao bado wana njaa ya kutaka kuonesha kitu. Kwa hivyo kwa upande wangu nafikiri sio swala, of course kwenye uhalisia lazima tukubaliane kwamba ni kitu ambacho kwenye quality hali wameshatuzidi. Lakini ni namna gani sisi ambavyo tunakwenda kucheza kwenye hiyo michezo ama tuna ipercept hiyo kitu, ni namna ambayo inaweza ikatusaidia sisi kufanya vizuri kwenye mashindano hayo. Kwa hivyo uwepo wa wachezaji ambao kwa mfano kina Mbwana Samatta, kina Simon Msuva, kina Abdi Banda ambao tayari wana uzoefu kwenye soka la nje, wameshacheza huko nje, na maingizo ya vijana ambao wanakuja pia, nafikiri ni wachezaji ambao wanaweza wakaongeza kitu wakishirikiana na hao wachezaji ambao tayari wana uzoefu mkubwa kina Mbwana Samatta, kina Msuva, yes.
Simon Msuva, na pia kuna Novatus Dismas ambaye amecheza mpaka
Novatus Dismas, yes, mchezaji ambaye kwa mwaka uliopita mwaka 2023 pengine ni mchezaji ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana kwa upande wa Tanzania, kwa maana ameshiriki michuano ya UEFA Champions League.
yes.
Kwa hiyo nafikiri hao wote ukiwaunganisha na ukawaunganisha kwa maana ya wachezaji vijana ambao wameingizwa, lakini pia ukiwaunganisha hao wachezaji ambao wanacheza nje ambao tayari wana uzoefu, basi nafikiri kwa upande wangu tunaweza tukatengeneza kitu kikubwa kwenye michuano hii.
Mwisho labda tukiangalia katika hili grupu F, ni nani sasa tunawapa nafasi kubwa ya kufuzu hatua inayofuata?
Moja kwa moja hapo Morocco huwezi ukamtoa moja kwa moja. Yaani Morocco ni ngumu sana kumtoa moja kwa moja kwamba labda yani uwe na wasiwasi kwamba asifuzu hatua inayofuata. Pengine kwa upande wangu nafikiri Morocco of course lazima tumpe heshima yake ya kufika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la dunia haikuwa kitu kidogo sana, na wenzetu kinachowasaidia nafikiri ni uwekezaji kwenye soka la vijana, lakini pia ushirikiano walionao dhidi ya Hispania kwenye soka la vijana unaona unawasaidia sana.
Nusu fainali
Kwa hivyo kwa upande wa Morocco lazima tukubaliane kwamba ni ana nafasi kubwa sana ya kuendelea nafasi inayofuata, lakini pia kwa upande wangu pia nampa nafasi Taifa Stars.
wana nafasi kubwa,
Yes, kwa sababu yes, nafasi ya pili.
nafasi ya pili
Kwa sababu kama endapo tunaweza tukafanya jambo kwa hizi timu ambazo pengine tunaona ni tunaweza tukachukua alama kwa Kongo pamoja na Zambia. Nafikiri ni kitu ambacho sio rahisi sana, lakini inawezekana tukafanya jambo. Kwa hivyo kwa upande wangu Morocco nitampa nafasi, lakini pia Taifa Stars nampa nafasi ya kusonga mbele, lakini endapo atafanya vizuri kwenye hizi timu zingine ambazo pengine tunaona kabisa ni timu ambazo tunaweza tukachukua alama kwa maana ya Kongo pamoja na Zambia.
Zambia,
Sisemei kabisa kwamba tunaweza tukakosa alama kwa Morocco kwa sababu surprise zipo, zinaweza ikatokea. Kwa hiyo surprise zipo. Kwa hiyo inaweza ikatokea tukachukua alama pia kwa Morocco, japo ni ngumu sana, lakini sio kwamba haiwezekani kabisa. Kwa hivyo nampa nafasi pia na Taifa Stars kuchukua sehemu ya pili ama kusonga mbele
kama tulifanikiwa kuchukua alama moja dhidi ya Algeria.
ya Algeria, yes, tukiwa ugenini. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kinawezekana kwa upande wangu.
Yes, kesho tutaangazia kundi A mara baada ya siku ya leo ndugu Tyson Kalinga kufanya tathmini fupi katika group F ambapo ameipa nafasi kubwa timu ya taifa ya Morocco pamoja na timu ya Taifa Stars kufuzu hatua inayofuata. Hii ni AFCON Special, tukutane muda na wakati mwingine. Langu jina ni Amani Posho, hiyo nyuma ya kamera yupo Oscar Evodius.